Info Channel. Subscribe now.
Deni la taifa. Amekuwa akijibu vizuri Mheshimiwa Waziri, nampongeza sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na amekuwa akijibu vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Madeni ya nchi ni jambo lipo, na ukitoka hapa naomba uende Google ili uangalie deni la Marekani inalodaiwa ndani na inayodaiwa nje. Pesa hilo ukiileta Afrika, miaka 20 wa Afrika wote tunaweza tufanye kazi yote tukala na kunywa na kulala tu. Sina haja kuhitaji hiyo figa, kaitafute. Tafuta na mataifa yote, including China, including Uingereza, including Ujerumani. Tafuta kila mtu uone. Hakuna asiyekopa kama nchi. Kila nchi inadaiwa tu. Marekani mwenyewe nakwambia si ndiye giant wa uchumi, anadaiwa matrilioni ya dola, ni madeni haya. Serikali kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji wa serikali. Msemaji wa serikali yupo Gerson Msigwa. Yeye ndiye anaiongelea serikali. Lakini sasa kama Mtanzania naruhusiwa, katiba inaniruhusu kuzungumza yale yaliyokuwa yanafaa kwa maendeleo ya watu, kwa sababu watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, na ni lazima hili niliweke vizuri. Serikali haikopi fedha za kuchezea chezea tu. Serikali yoyote inakopa fedha zinazohitajika kwa maendeleo na matumizi ya wakati huo. Mikopo ya Nyerere ilikuwa ya mahitaji yake Nyerere aliyoyahitaji kwa wakati huo na idadi ya watu aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Mikopo ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Ile.
Walikopa kwa mahitaji ya wakati huo 85, 90, 95. Mkapa, Mungu amlaze mahali pema peponi, mikopo yake aliikopa mwaka 1995 mpaka 2005 kwa mahitaji yake ya wakati huo, maendeleo ya wakati huo na idadi ya watu ya wakati huo. Jakaya Mrisho Kikwete, daktari, rais wa awamu ya 4, amekopa kati ya 2005 na 2015. Fedha alizozihitaji alizihitaji kwa mipango ya maendeleo ya wakati huo, ilani za uchaguzi za wakati huo, mahitaji ya Tanzania ya wakati huo. Umenielewa vizuri? Ya wakati ule. JPM, Mungu amlaze mahali pema peponi, John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, alivyokopa 2015 mpaka 2020 na miezi miwili mitatu ya 21, Magufuli alikopa fedha kwa matumizi ya wakati wake, kwa ilani ya wakati wake, na kwa mipango ya maendeleo ya wakati wake na idadi ya watu wa wakati wake. Rais Samia anakopa kama rais na tunakopa kama nchi kwa mahitaji yetu ya sasa. Julius Nyerere alikuwa na SGR, alikuwa anajenga SGR. Mwinyi alikuwa anajenga SGR. Kikwete alikuwa anajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa natoa mfano, pamoja kwamba tumejenga baadhi ya fedha nyingi za SGR na bwawa katika fedha zetu za ndani, na naipongeza serikali kwa hilo, lakini hakujenga Ring Road Kikwete za Dodoma, wala hakuwa na uwanja wa Msalato. Sasa angekopa fedha AFD, African Development Bank, hakujenga, alikuwa lakini yale aliyoyahitaji kwa wakati wake Jakaya Kikwete alipohitaji mkongo wa taifa alikopa kwa ajili ya mkongo wa taifa. Alipotaka kutoa maji ziwa Victoria Jakaya Kikwete alikopa kwa ajili ya hiyo, si ndio? Alipotaka kujenga UDOM, chuo kikuu cha UDOM mnakijua, na hospitali yenye Mkapa, alikopa kwa ajili hiyo. Alipotaka kujenga ukumbi wa Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere, mnafahamu Convention Center ni Kikwete, alikopa kwa ajili hiyo. Alipotaka kujenga terminal ya tatu ya uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, alikopa kwa ajili hiyo. Kinyerezi moja, Kinyerezi mbili, alitafuta hela kwa wakati huo. Kuleta gesi kutoka Mtwara, alitafuta pesa kwa wakati huo. Uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Kigoma, na daraja la Malagarasi na mengine, na uwanja ule wa Kigamboni, na uwanja wa kule Ruvuma wa Umoja, na nini, daraja la Kigamboni na daraja la Umoja, Kikwete alichukua kwa wakati huo. Sasa ile ilikuwa ni pesa zake alizozihitaji kwa wakati huo. Na sisi serikali ya sasa, sisemi mimi ni serikali, lakini ni sawa, ni mwananchi, ni serikali yangu, hata nikisema na sisi serikali hakuna kosa wala hakuna atakaye nihukumu kwa hilo. Zinakopwa fedha kwa ajili ya miradi na maendeleo yetu ya sasa, kwa idadi yetu ya watu, kwa mahitaji yetu ya sasa hivi na mahitaji yanayokuja miaka miwili, mitatu, minne, mitano mbele. Kwa hiyo amount ya hela zinazohitajika leo huenda Mwalimu Nyerere asingezihitaji mwaka 67, 60, 2000. Huenda Mkapa asingezihitaji mwaka 2004 au 2003.
Huenda hizi Kikwete asingehitaji mwaka 2013 na huenda Magufuli asingezihitaji mwaka 2017. Tunazihitaji leo kwa maendeleo ya leo, kwa idadi ya watu ya leo na mahitaji ya leo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo we go with what we need today. Umenielewa vizuri? Tunaenda na yale tunayokubaliana nayo. Kwa hiyo zinakopa fedha kwa mipango yetu wenyewe ya maendeleo tunayokubaliana sisi wananchi, tunayokubaliana na serikali, tunayokubaliana na bunge letu kwamba hivi vitatuvusha kisiasa, itatuvusha kijamii, itatuvusha kiuchumi, itatuvusha kiutamaduni. Tunapofanya hivyo tunakopa. Kwa hiyo wingi wa hela, hiyo idadi ya amount ya hela haitakiwi kuwa issue. Issue ni tunakopa za nini? Na kama ambavyo amekuwa akisema kila siku Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakopa kwa ajili ya maendeleo ya sasa na ya miaka 3, 5, 10 ijayo, na kila aliyekopa hivyo. Kwa hiyo kama wale walihitaji amount zile kwa maendeleo ya wakati ule hawajafanya kosa, na serikali inapohitaji amount hizi kwa sasa hivi haijafanya kosa, na bado deni letu liko katika level zinazokubalika na Benki ya Dunia na IMF na vigezo vyote vya uchumi duniani. Bado ni himilivu na bado tuko hatujawa katika red spot wala kusema kwamba tusikope. Kwa hiyo fedha hizo zinakopwa na kazi zinazofanywa na fedha hizo ndio niliyoieleza hapa. Ni kazi za maendeleo za infrastructure, za miundombinu, za maji, za afya, za elimu, za kukuza kilimo, za kukuza wafanyabiashara wadogodogo, za kukuza income za watu na kukuza mambo yote haya. Viwanja vyetu vya ndege kama hicho cha Msalato, ring roads kama zile za Dodoma. Sasa hivi mji wa Dodoma imeshakuwa shida foreign. Nadhani mmekwenda huko mnaona, si ndio? Tunahitaji hizi barabara za ring road, si ndio? Na kadhalika. Zamani miaka 10 Kikwete alihitaji ring road Dodoma, alihitaji chuo kikuu na hospitali ya Benjamin Mkapa, na akakopa hela akaweka pale. Uwanja wa Msalato hapana. Kikwete alihitaji ikulu Chamwino? Hapana, hakuhitaji. Lakini sasa sisi tumecomplete ikulu ya Chamwino. Unaona, Mkapa alihitaji mji wa serikali Mtumba? Hakuhitaji fedha hizo. Sisi tunajenga mji wa serikali Mtumba. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna haja ya kuangalia kwamba hela zimeongezeka, deni limekwenda trilioni kadhaa. Hapana, there is no need. Fedha zinakopwa kwa ajili ya miradi ya wakati huu, mipango ya maendeleo ya wakati huu na mipango ya maendeleo ya miaka 5, 10, 15 ijayo kwa mahitaji yetu. Sasa tuko milioni 60. Wakati ule wa uhuru sijui tulikuwa milioni ngapi? Sio tulifika hata milioni 10, 15. Leo tuko milioni 60. Na kwa hiyo population imeongezeka, au sio? Mahitaji ya zahanati ni mengi. Mahitaji ya vituo vya afya ni mengi, mahitaji ya shule ni mengi, mahitaji ya na kadhalika. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna haja ya wananchi kuwa na wasiwasi wowote kuhusu amount, au amount ni kiasi cha fedha zinazokopwa, zinakopwa ili ziendane na mahitaji yetu ya maendeleo ya sisi kama Watanzania ya wakati huu. Na kwa hiyo tusiangalie zaidi figures, ila tuangalie zinafanya kazi na kazi inafanyika, na ndiyo hiyo ambayo umeisikiliza kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ulioisha, ilipotolewa taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na taarifa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na unaweza kuona kwamba tunakopa fedha kwa ajili ya kitu gani, na kwa kweli ni credit kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, na ni credit kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni credit kubwa kwa wananchi, kwa sababu sisi ndio wenye fedha zile, sisi ndio wenye miradi ile, sisi ndio wanufaika wa fedha zile, na ziko pale kwa ajili ya kutuendeleza. Naweza kuwa sijakujibu vizuri, lakini at least ninavyoona mimi kama Dennis, naona figures sio issue. Issue ni maendeleo tunayoyahitaji ya sasa ni ya namna gani. Kama yanahitaji fedha, zitafutwe fedha ili maendeleo yale yawe. Kwa sababu utakuja kusema msikope, alafu nyinyi wenyewe tu mnakuwa kwanza kuja kusema mbona hii barabara haikuisha, mbona hiki hakikukamilika, mbona sasa ule uwanja umekuwa ni historia tu wa Msalato, mbona hatuuoni? Tukikopa fedha tukaujenga, tukajenga, mbona sasa mmekopa? Sasa mnataka tufanye lipi sasa? Mbona ni unanielewa vizuri? Tusipokopa unasema uwanja wa Msalato hatuuoni. Tukikopa mbona umekopa? Jamani, hebu tuacheni bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Samia mnyongeni, haki yake mpeni. Anapambana, anajitahidi. The lady is doing excellent, the girl is doing well. Na kwa hiyo nafikiri nimeeleza hivyo. Ni maoni yangu mimi Dr. Dennis Muchunguzi. Najua nitapata challenge kama 3000, 5000 Instagram, Facebook na kadhalika, lakini kila mtu ana maoni yake, na ndio maana nimetoa namba zangu za simu. Wako wengi wanakujaga huko Instagram, wananiuliza paragraph 30 za maswali na tunajibizana mpaka tunawekana sawa. Lengo ni Tuangalie maendeleo tunayapataje. Ishu kubwa ndio hiyo, mwandishi wa habari. Yaani tunapoamka tunaamka, tunakwenda tunafanya nini? Ni kuangalia maendeleo tunayapataje mazuri, au sio? Ili kila mtu afanye nini umesema? Atoboe, au sio? Atoboe kisiasa, atoboe kijamii, atoboe kiuchumi, atoboe kiutamaduni. Halafu aishi, ale, anywe, alale vizuri kabla ya kuingia kaburini. Tukaisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tukakunywea maji kwenye nani, uji kwenye vifuvu vya nazi na maharage, ukarudi kwa muumba wako na wengine wakaendelea kuendelea na dunia na maisha. Ndio kila mtu anachokitafuta. Kwa hiyo kila unamwona barabarani ameamka, huyu anaamka hivi mpaka sema jamu hizi watu wanakwenda wapi asubuhi asubuhi? Kila mtu anataka akatafutale vizuri, anywe vizuri, alale vizuri, kwa sababu muda ni mfupi sana wa kuishi hapa duniani. Anajua kabisa saa yoyote ile wananywea uji kwenye vifuvu vya nazi na maharage, narudi kwa Mwenyezi Mungu ananitia kaburini. Kwa hiyo lengo ni maendeleo haya ili kila mtu aweze kutoboa, aweze kuishi maisha yaliyokuwa nafuu mazuri, au sio? Wadau hospitali apate, wa watoto wake shuleni waende, wa kanzu ya kuswalia Idi na Idi al-Fitri apate, wa kupata habaya kwenda kwenye harusi ya dada yake aende, mwenye kutaka kupata sijui chips mayai, chips kuku, sausage apate, mwenye pikipiki yake ipate petroli, bodaboda, bajaji apakie, mamalishe naye hivyo, na mtu mwingine mwenye kuoa mke wa pili wa tatu nini kama inamruhusu aoe. Hivyo ndio maisha yalivyo, ndio tunachokitafuta, ndio maana ya development. Ili ukitoka Dar es Salaam nenda kwa wakwe zako Mlandizi, upate barabara za kukupeleka faster, uwakute wakwe wako mle chakula jioni, urudi kwa mke wako tena mwingine, uenda mwingine, mke wako mmoja yuko Mlandizi, mwingine yuko Pugu, mwingine yuko Mbagala. Ndio maisha haya, si ndio? Ndio maana ya barabara hizi za mwendo kasi. Sio kasema zinabeba tu kwa ajili ya biashara ili wafanya. Hapana, kuna mtu ana mke Mbagala, ana mke wa pili yuko Kunduchi, mke wa tatu anakaa Mlandizi. Ndio hivyo, dini inamruhusu. Mke wa nne ndiye yuko naye Chanika. Sasa tunataka naye aende haraka kwa mke huyu, kesho yake aende kwa huyu, na maisha yao ni sehemu ya maisha. Utakwepa wapo? Sasa utaongelea tu uchumi, GDP, GNP nini, ukaanza kuelewa nini na nini, kwa mke wako anakaa Mbagala, mwingine Mlandizi, usimuone. Hapana. This is what development is all about. Na ndio struggle nzima ya serikali zote duniani katika kuleta hali nzuri na hali bora ya maisha ya watu wake. Na ndio kazi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 6 inafanya vizuri kama nilivyosema, na nitakie kila la heri na Watanzania, na inshallah tutatoboa. Alikuwa bwana mmoja akiitwa Makwaia wa Kuhenga, nyinyi wadogo hamkumuona, alikuwa Channel 10, alikuwa na kipindi chake kinasema je, tutafika? Mimi ninachowaambia Watanzania, tutafika na tutafika na tutafika vizuri, kwa sababu the government is there, inafanya vizuri, serikali na wananchi nashukuru wanaiunga mkono na maendeleo wataona. Kwa hiyo figures za mikopo isiwe issue, issue tupambane kuhakikisha kwamba maji yapo, dawa ziko mahospitalini, watoto wanasoma, umeme unapatikana, watu wanakula, maisha yanakuwa rahisi, mtu anaweza kanunua nyama, kilo ya nyama vizuri, sukari, sausage, bacon, Spanish omelette, orange juice, baked beans, baked potatoes, akapata breakfast ya supu nzuri ya kongoro kama ile ninayopenda mimi, ikawekwa pale na utumbo, na maisha yakaendelea. Ukiwa unasubiri tu kurudi kaburini, uitwe hayati, uitwe marehemu, tulikuwa naye na sifa nyingi wakuwekee, hata kama ulikuwa uzistahili, ukishakufa kila mtu atakupa sifa, basi maisha yanaendelea. Basi mimi nakushukuru sana. Ndio maana ya maendeleo haya.
Okay, Dokta, tumalize kwa kujitambulisha majina yetu, lakini pia na namba za simu.
Ndio za kwangu mimi ni Dr.
Tumalize hivyo.
Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi. Haya mengine yatakusumbua. Haya majina ya watu wanaotoka huku kwetu huko. Wewe andika Dr. Dennis Mchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda, mwana maendeleo mkubwa sana, mwana chama wa Chama cha Mapinduzi, ambaye anakipenda sana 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 Chama cha Mapinduzi, yeye ni chama changu, na ambaye kila wakati yuko tayari kuongea na nyinyi vyombo vya habari karibu vyote vikubwa nchini na vidogo, ni mmekuwa mkinitafuta. Hakuna chombo hakija nitafuta, kikubwa na kidogo, ni vichache sana, na redio zote mnakuwa mnanitafuta kama mlivyonitafuta nyinyi, ili niongelee maendeleo endelevu ya Tanzania. Na sasa tutakuwa katika mwaka wa uchaguzi, mtanitafuta sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.